Serikali ya gatuzi la Isiolo chini ya uongozi wa Gavana Abdi Guyo limeendeleza mpango wa kutoa chakula cha msaada kwa wakazi walioathirika na mafuriko hapa jimboni. Hii leo Hassan Koticho ambaye ni afisa mkuu wa mipangilio maalum ameongoza zoezi la kusambaza msaada huo kwa wakazi wa Dada Chabasa, Dada Chilafe, Biliki na Kolbesa kutumia ndege ya wanajeshi.
Kuna hii mpango ya kupeleka chakula sehemu mbalimbali za county. Like 2 days ago tulikuwa tumepeleka sehemu kama Badanaro, Malkagala na Dhelodhakie. Leo tumepeleka Dadachbasa na chakula Dadachbasa ilikuwa mingi kiasi, tukaweza kurudi huko mara mbili na hii ndege, na pia tukapeleka Dadachilafe na saa hii tunapanga kupeleka Korbesa na Biliki. Na wananchi, tumeona wananchi venye wamefurahia kweli. Kuna shida, barabara hazipitiki kabisa, na lakini gavana wetu Abdi Ibrahim Guyo alisema kwa hali na mali chakula iwafikie wananchi wa huko Cherab Ward. Already tumepelekea wale wamefaidika ni watu 5,200. That's Cherab Ward. So na county zote generally tumepeleka 30,592 households who are the beneficiaries kwa hii mpango ya chakula. Wananchi tumewapelekea mafuta kupikia, mchele na pia unga ya ugali ambao wananchi wamepata, na pia mpango zingine ziko. Tunajua njaa iko bado, wanyama na mimea bado hazijafika ile wakati ya kusaidia wananchi, na serikali inaendelea mpango, bado tutawasaidia mpaka waweze kufika ile sehemu ya kutegemea wanyama na mimea ambazo wanazipanda.
Kwa mujibu wa afisa huyo ni kuwa idadi ya watu wanaohitaji msaada ni kubwa, huku akiwataka mashirika tofauti kushirikiana.
Tunaomba mashirika wale zisizokuwa za serikali tukuje pamoja. Kuna mpango tukimaliza hii mpango ya usafirishaji tutakuwa na mkutano na our partners so that tutakuja pamoja tuone venye tutasaidiana. Tunajua hii mvua inaleta baraka na bado, lakini iko na small challenges kama za floods, mbu ambazo zinafanya watu wakuwe na malaria. So tutapatana na stakeholders, will even call the other departments like that one of health. We see how we can come together to curb this challenge going forward.
Wakati huo huo, ameshabikia uhusiano mwema kati ya serikali ya kaunti Isiolo na wanajeshi.
Kwanza tunashukuru sana idara yetu ya jeshi ya wanahewa ikiongozwa na wakubwa yao ambayo wamekuwa na good collaboration with our governor. Kwanza sisi kama watu wa Isiolo tunashukuru sana gavana wetu. Hii si mara ya kwanza na si mara ya pili. Hii ndege imerudi mara mingi, ambao gavana yetu anajikaza sana. Kama tunavyojua ni sehemu nyingi ya Kenya ambayo wanahitaji usaidizi, lakini sisi watu wa Isiolo tunapewa priority because of our good relationship of our governor and other government agencies kama Kenya Defence Forces.
Waliopata msaada wameelezea furaha yao huku pia wakipaza kilio chao.
Pili, tunashukuru gavana yetu Abdi Ibrahim Guyo ambaye ametufikia wakati sisi tuko na shida ya chakula. Ningependa kuomba county government, serikali yetu ya county, saa hii sisi hatuna barabara kabisa. Barabara yetu yote imefurika na usaidizi yenye tunataka ni ya chakula. Bado tunahitaji chakula. Ya pili, zahanati zetu hakuna madawa. Mtu akigonjeka lazima apelekwe Isiolo na hakuna barabara, ama Merti na hakuna barabara. Mtu akigonjeka mambo yake ni hivyo, kwa sababu hakuna usaidizi ingine. Ya tatu, mzigo yenye tuko naye, mzigo zote zimeisha, ile kidogo imebaki saa hii inaendelea kuisha kwa ajili ya ugonjwa, na hatujui hiyo ugonjwa ni nini.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.